أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ima hatuna budi kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kujalia kila aina neema, neema ambazo zinazoonekana na neema ambazo hazionekani, neema ambazo zinashikika na neema ambazo hazishikiki. Kila aina ya neema kwayo yafaa kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Na namna nzuri ya kuweza kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala ni kuyafata yale yote ambayo kwamba Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuyafata kupitia kwa kinywa tukufu cha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyawacha na kukatazika na yale ambayo kwamba Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza ndani yake kuyaacha. Ndugu zangu, tupo katika mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniani hapa kuna baadhi ya watu wanasherehekea kila aina ya sherehe, kila aina ya sikukuu, kila aina ya zama. Ikifika muda unakuta watu wanasherehekea siku ya kina baba duniani, ama siku ya kina mama duniani, ama siku ya wazee duniani. Na kuna baadhi ya watu wiki zima huwa wakishereheka katika haya masherehe ambayo kwamba wanafungamana nayo. Mwezi huu ambao kwamba sisi Waislamu tunanasibisha na mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yafaa sana kuyafata na kuwasherehekea yale yote ambayo kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, na kuyafata ni kwa kuelezana haya akhlaqi zake zilikuwaje, tabia zake zilikuwaje, maisha yake yalikuwaje, tuyafate. Baada ya kuelekezana na kuyafata yale yote ambayo kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Zangu, wengi tunaishia katika kuyatamka midomoni tu, Mtume alikuwa kadhaa kadhaa, alikuwa kadhaa kadhaa, alikuwa kadhaa kadhaa, lakini kuyatoa kwenye midomo na kuweka kwenye matendo na ni mtihani sana. Wengi hukusanyika katika mwezi huu kila aina ya tafrija mbalimbali kwa ajili ya kusherehekea tu mazazi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wengi hatuishi yale maisha yake, maisha yake wengi hatuyaishi, bali imekuwa kwamba mtume alikuwa moja, alikuwa mbili, alikuwa tatu, alikuwa mpole, alikuwa rahimu, lakini kuyaishi katika yale maisha yake wengi imekuwa ni mtihani sana. Kileo mimi napenda tukumbushane miongoni mwa tabia za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zipi hizo? Miongoni mwa tabia za Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa subra na mwingi wa msamaha. Alhaqu subhanahu wa ta'ala anasema fasbir kama sabara ulul azmi na rusul, anawaambia Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubiri kama wale ambao kwamba rusuli katika mitume wale ulul azmi. Hilo subra ambao kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundishwa na Alhaqu subhanahu wa ta'ala, na pia sisi tutafundishwa pia tuna subra ndani yake. Ndugu zangu, kwa jambo la subra tuvute picha. Wakati Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kuikomboa Maka, mji ambao kwamba alipigwa vita sana, alitukanwa, alidhihakiwa, akafanyiwa kila aina madhila. Baada ya mtume akafunga safari ya kwenda mpaka katika mji wa Madina, alihama. Baada ya Madina kuikomboa kwa katika mji, katika miji ya Uislamu, akaenda kukomboa katika mji wa Maka. Lakini wale watu wa Maka ambao kwamba mtume mara kwanza walimdhihaki, walimkejeli, walimtukana, mtume hakuweka chuki ndani yake, aliwasamehe na wala hakuwafanya kuwa ni watumwa, akawacha huru kabisa. Mzao leo hii vuta picha, umegombana na mtu akakutukana, akakudhihaki, lakini mwisho wa siku ukaenda mahakamani ukasema mimi nataka nimfunge mtu fulani. Mwisho wa siku mahakama ikakupa haki kwamba wewe ulikuwa umefanyiwa makosa. Kibinadamu utasema mfungeni, anilipe na fidia ndani yake, lakini mtume hakufanya hivyo, akawachia huru. Ndugu zangu, miongoni mwa tabia za Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa subra, alikuwa ni mwenye kusamehe ndani yake. Ndugu zangu, pia vuta picha, wakati mtume pia amekwenda katika mji wa Taif, Wale watu wa Taif pia wakampiga mawe pia. Baada ya kupigwa na mawe, malaika wakaja, akaulizwa, unataka tuwafanye nini? Unataka tuwafanye nini? Lau ukisema tu tugeuze ardhi iwe juu iwe chini, chini iwe juu, tunaweza kufanya hivyo. Lakini mtume hakufanya hivyo, akasema pia huenda katika mgongo huu wa ardhi wakaja kupatikana waja wema. Zangu katika imani, subra hii na msamaha huu yafaa sana sisi katika zama hizi pia tupate kuiga na kuishi pia, ili pia tufate nyendo na hatua za Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tuko katika mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arrahimuna, arrahimuna, wale watu ambao kwamba wenye kuonana huruma, yarhamuhumur rahman, watu hao Alhaqu subhanahu wa ta'ala anapata kuwarahamu watu hao. Arrahimuna, wenye kupata kuonea huruma hapa duniani, basi Alhaqu subhanahu wa ta'ala huwa wapata kuwarahamu watu hao. Ndugu zangu, jambo lingine pia kuchukua katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema Alhaqu subhanahu wa ta'ala, innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Bwana wetu Muhammad, hakika wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Wewe Muhammad upo juu ya tabia njema. Aya hii unaikuta katika Surat Al-Qalam. Ndugu zangu, yafaa sana sisi tuige tabia njema ambazo kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nazo. Ndugu zangu, fursa ambayo tunao sisi katika umma huu ni kuja ama kujiliwa na kipenzi cha umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijiwa na kijana mmoja. Kijana huyu alikwenda kuomba idhni, idhni hii kwamba Mtume amruhusu aende akafanya uzinzi, akazini. Masahaba walikasirika sana, wakakaribia mpaka kumpiga, lakini Mtume akasema mwacheni. Akamweka karibu naye yule kijana, kisha akamuuliza, unaonaje kitendo hicho akafanyiwa mama yako? Yule kijana akasema la, la, la. Unaonaje kitendo hicho pia akafanyiwa dada yako? Unaonaje kitendo hicho pia akafanyiwa binti yako? Kijana akawa anakataa. Kisha baada ya hapo Mtume akamshika mkono na akamwombea dua kwamba Allah pia amsamehe madhambi yake, Allah autoharishe pia moyo wake, Allah amjalie katika waja wema. Ndugu zangu, jambo hili ukiliangalia, Mtume alikuwa anaweza akampiga hata kibao kwamba zinaa imeharamishwa, imekatazwa kabisa, wala haina option nyingine kwamba haitakiwi au akaoe yule kwamba amezidi matamanio yake, lakini hakuna option kwamba Muislamu akazini. Lakini Mtume hakufanya hivyo, alimweka karibu naye pia, lakini akamuuliza pia kama angeridhia kwamba kitendo hicho pia akafanyia mama yake, dada yake, shangazi yake na mtoto wake pia, kama angejisikia vizuri. Kijana pia akabadilikia angani ile tabia ya kwenda kuzini pia, basi kijana yule akapata kuepukana nayo. Ndugu zangu, umma wetu ni umma bora, ni umma ambao kwamba ubora wake unapatikana kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ukimwona yote katika sisi amepetuka kidogo pia, basi wewe mkumbushe pale alipokhalifika nako, wewe mkumbushe pia, ili pia na wewe pia uweze kupata radhi za Alhaqu subhanahu wa ta'ala duniani pia na kesho akhera. Ndugu zangu, siku moja Mtume aliwauliza masahaba, aliwaambia, umma wangu wote huu utapata kuingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakayekataa kuingia peponi. Masahaba akaulizana, waman yaba ya Rasulullah, ni nani huyu ambaye kwamba atakayekataa kuingia peponi ewe Rasulullah? Ukiangalia ndugu yangu, hii ni ofa. Sisi sote hapa tumeambia kesho tutaingia peponi, lakini isipokuwa kwa yule tu ambaye atakataa kuingia peponi. Kila Mtume pia akasema, man ata'ani, yule ambaye kwamba atakayenitii mimi, dakhala janna, ataingia peponi. Wa man asani, yule ambaye kwamba ataniasi mimi, faqad aba, Hakika huyo mtu ndiye atakuwa amekataa kuingia peponi. Hali iko hivyo ndugu zangu katika imani, imma shakira wa imma kafura. Njia ziko hizi, njia ziko mbili, imma shakira wa imma kafura. Ima utaamua kumshukuru ama utaamua kukufuru. Kushukuru kwa maana kuyafuata yale yote ambayo kwamba Alhaq subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuyafuata, na kukufuru kwa maana kuyakataa. Wewe uswali, wewe ni mzinifu, unafanya kila aina ya upuuzi duniani hapa, huko ndo kukufuru kwenyewe, huko ndo kukataa kwenyewe kuingia peponi. Lakini yule ambaye kwamba atajipinda kidhati katika ibada, basi automatically kwa rehema zake Alhaq subhanahu wa ta'ala atapata kuingia peponi. Ndugu zangu, hali hizi tunazo katika familia zetu, katika jamii zetu. Kuna watu automatically wamekataa kuingia peponi na kuna watu pia automatically pia wamekubali kuingia peponi. Kwa maana ipi? Leo hii tuko msikitini mimi na wewe, kuna watu wako nje ya msikiti, hawana dharura zozote za kisheria, hawana mpango wa swala, hawana hili wala lile, wao na dunia dunia pia na wao. Zangu, njia ziko mbili, imma shakira wa imma kafura. Kesho mbele ya Alhaq subhanahu wa ta'ala, kila mtu atavuna kile ambacho kwamba amekipanda hapa duniani, ili pia kesho mbele ya Alhaq subhanahu wa ta'ala apate kuingia peponi ama apate kuingia motoni. Fa na'udhu billahi min dhalika. Ndugu zangu katika imani, siku moja Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba zake juu ya mtu ambaye kwamba amefilisika duniani. Masahaba akamwambia kwamba mtu aliyefilisika duniani ni yule mtu ambaye kwamba hana mali, hana mapesa. Kama alikuwa na kazi, alikuwa na mali, baada ya hapo mali zikampotea. Hali ikawa iko hivyo. Hata pia sisi tungejibu hivyo, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia sasa, mtu aliyofilisika katika umma wetu ni yule mtu ambaye kwamba atakuja kesho yaumul qiyama. Mtu huyu alikuwa na hija, alikuwa na funga, alikuwa na swala, alikuwa na zaka, alikuwa na Qur'ani, lakini sasa baada ya kuwa nazo zote hizi kheri zote hizi, lakini baada ya kuwa na kheri zote hizi, lakini alimtukana fulani, akamsingizia fulani, akamwibia mtu fulani, akafanya kadha wa kadha, akamdhulumu fulani. Hali ikawa iko hivyo. Mtu huyu kesho yaumul qiyama, namna kulipa madeni yake, namna kulipa madeni yake, basi zitachukuliwa kila aina ya kheri zake. Kama alikuwa na swala, basi atalipwa yule ambaye kwamba alimtukana. Kama alikuwa anafunga, atalipwa kwa yule ambaye kwamba alimdhulumu duniani. Kama alikuwa na hija, basi atalipwa kwa yule ambaye kwamba alimsengenya hapa duniani, ama alimdhulumu hapa duniani, ama alimsingizia hapa duniani. Kisha mtu huyu zile kheri zote ambazo kwamba alikuwa nazo atakuwa ameshalipa madeni, kila aina madeni. Atakuja mtu mmoja na atasema, wallahi ya Rabbi, na mimi pia alinidhulumu mali yangu fulani, alinidhulumu pia heshima yangu pia, alinidhulumu kadha wa kadha. Basi atachukuliwa madhambi yake yule mtu ambaye kwamba alimdhulumu duniani, atavishwa yule mtu ambaye kwamba alidumu kila aina ya kheri, alijipinda na swala na ibada kadha wa kadha. Ndugu zangu, ili pia na kesho mbele Alhaq subhanahu wa ta'ala tusikie tukafilisiwa amali zetu, basi ni vyema tukaishi katika misingi ambayo kwamba ya kumcha na kumtii Alhaq subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, huenda una cheo fulani, lakini cheo chako kisikupelekee kwenda kufanya kibri kwa wale watu ambao kwamba unaongoza. Huenda una nguvu fulani, basi nguvu zako zisipelekee kwenda kudhulumu wale ambao kwamba hawana nguvu. Huenda una elimu fulani, basi kupitia elimu zako, basi hiyo ni mwangaza kuongoza wale watu ambao kwamba hawana elimu. Baadhi yetu sisi Alhaq subhanahu wa ta'ala amekujalia elimu, basi kupitia elimu ambazo tunazo, basi ukafanya kila aina ya upuuzi hapa duniani, ukafanya kila aina madhila hapa duniani kwa kuwadhulumu pia wale wanyonge. Msamo katika imani, hali iko hivi. Mfano mzuri, vuta picha jambo ambalo kwamba limepata kutokea hivi karibuni kupitia elimu ambazo kwamba watu wanazo, ima elimu hizo ni nzuri ama ni mbaya, lakini yanayofanyikana pia ni mabaya sana, ni mabaya, ni mabaya sana. Ukizunguka katika mitandao mbalimbali katika jamii yetu hizi ambazo tunazo, ukiangalia zile clip ambazo kwamba zinatembea katika mitandao ya kijamii, jinsi Uislamu unavyodhalilika. Ukimwona shekhe yule marhum, Allah pia amrahumu kwa alipo, mashallah, alikuwa ni mwema, Lakini kuna baadhi ya watu sasa walikaa chini kwa ajili ya kumwombea dua mbaya, ndugu zangu katika imani, kwa ajili ya kumwombea dua mbaya kutokana na elimu ambazo kwamba wao wanazo. Lakini ukiangalia mwisho wa siku hatujui, je, dua ile ilimpata ama haikumpata. Lakini kama unaacha mambo yako unakaa chini kwa ajili ya kumwombea yule ambaye kwamba wala hana ubaya na wewe dua mbaya, kwa ajili ya kumwombea mabaya yule ambaye kwamba hana ubaya na wewe, ndugu zangu katika imani, kesho mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala tuna kazi ya kujibu, kazi kubwa sana ya kujibu, na hali hizi tunazo. Uwe na elimu aina yote ile, elimu ya dini, elimu ya skuli pia, wengi sana wanaodhulumu sana, haijalishi elimu ambayo unayo, ndugu zangu katika imani, kupitia neema hizi ambazo tunazo, basi ni vyema sana tutumieni vizuri, ili pia kesho mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza, tulikupa elimu, je, elimu yako uliitumiaje? Wengi sana elimu zetu pia tunakuwa na kiburi ndani yake. Kiburi pia kimetuandama sana ndani yake, kwamba mimi nina elimu. Kuna baadhi ya watu wanakuambia wallahi wewe kesho uione, na kweli kesho uione. Kuna baadhi ya watu wako hivyo kwamba mimi nikifanya mambo yangu kesho uione, na kweli kesho uione. Lakini tuangalieni jamani, kuna maisha baada ya hapa duniani. Kesho mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, hayo ambayo tunawafanyia wenzetu tutakwenda kumjibu nini Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala? Lakini sasa si katika akhlaki ambazo kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia ndani yake. Miongoni mwa akhlaqi ambazo kwamba Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia ndani yake ni huruma na upole na kusamehe. Kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuwasamehe muda ambao kwamba amekwenda kuikomboa Maka katika Fathu Maka, alikuwa na uwezo wa kuwafanyia chochote, lakini mtume aliwasamehe. Vuta picha wale watu wa Taif pia, mtume pia alikuwa anaweza akaomba dua aina yote ile, lakini mtume aliwasamehe. Japokuwa mtume yeye ndo alifanyiwa madhila yale, yeye ndo alipigwa mawe mpaka damu zikawa zinamtiririka, alikuwa anaweza kuombea dua aina yote ile, lakini mtume alipata kuwasamehe. Leo hii mimi na wewe, yani mmoja tu amepata kufanyia kosa la aina yote, wallahi unaweza kumwambia dua kwa kwamba hata mtume hapo kwamba hapata kuombea watu wa Taif. Hali kwa hivyo tunaona watu wanayafanya, lakini wala hatukataziki ndani yake. Ndugu zangu katika imani, ni vyema tukaiga mwenendo na tabia za Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa jambo lingine la kuiga, vuta picha kile kisa cha yule mwanamama ambao kwamba kila asubuhi alikuwa anakwenda kuweka uchafu pale mlangoni kwa mtume. Hali ikawa hivyo, yeye mtume kazi yake ilikuwa ni kutoa uchafu na kwenda kumwaga pembeni huko. Siku masiku akaona, mbona huyu mtu ambaye kwamba anaweka habari zake hapa mlangoni kwangu hayupo, sijaona tena ule uchafu. Akamfuatilia mpaka nyumbani kwake, akamkuta ni mgonjwa. Zile habari za kwenda kuweka uchafu pale mlangoni kwake hatuweza tena, kupitia tabia ile pia. Basi yule mtu alipata kutamka kalima, alimfuata Mtume wetu Muhammad kwa kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kupitia akhlaqi zetu tu. Lakini leo hii sisi Waislamu wa zama hizi ni majabari sana, kufanya kila aina upuuzi, kila aina ushenzi, tunafanyana sana duniani hapa. Lakini wapi? Je, wale ambao si Waislamu wanaiga nini kupitia sisi? Tunaadhimisha mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuadhimishe kwa kufata yale matukufu yake, tabia zake tuziishi hivyo, tujilazimishe kuishi katika zile tabia zake za Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tusitumie vyeo vyetu, elimu zetu, nguvu zetu kuwakandamiza wale ambao kwamba wapo chini yetu. Tutambue kesho mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuuliza juu ya neema ambazo kwamba tunatumia ndivyo sivyo, ili pia kesho mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala tupate kuingia katika pepo zake kwa rehema zake. Basi ni vema juu ya neema ambazo tunazo tutumie vile ambavyo kwamba Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ndani yake, ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhera. Ndugu zangu, tutambue kila aina ya neema ambazo tunazo Kesho yaumul qiyama utakuja kuulizwa, utakuja kuulizwa kila aina neema, kila aina neema, neema ya afya, neema ya uhai, neema ya elimu, neema ya nafasi, kila aina neema tutakuja kuulizwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi angalia neema zako unatumiaje, tumiaje? Hata neema ya mali, je, neema hiyo ya mali unatumiaje, tumiaje? Tumia vile ambavyo kwamba Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ndani yake kupitia kwa kinywa tukufu cha Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika maisha ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna kila aina ya pointi ya kuchukua ndani yake. Kama ni mzee, tambua kila aina ya pointi ya kuchukua ndani yake. Kama ni kijana, tambua mtume pia alikuwa ni kijana, tambua hivyo. Basi angalia ujana wake mtume alitumiaje. Kama wewe una mali pia, basi fata pia mtume pia alikuwa na mali pia. Je, mtume mali zake alikuwa anatumiaje? Kama ni nguvu pia, basi mtume naye alikuwa na nguvu. Angalia mtume nguvu zake alikuwa anatumiaje. Kama ni mke pia, basi mtume pia naye alikuwa na mke. Kama ni wake zaidi ya mmoja, basi mtume pia alikuwa na wake pia. Kama una neema ya watoto pia, basi mtume pia na alikuwa na watoto. Angalia maisha yako na maisha ya mtume, afu weka katika uzani. Je, nakwenda sambamba na mtume? Kama ni cheo, kama ni madaraka pia, mtume alikuwa ni kiongozi wa kidunia. Je, cheo chako unatumiaje, tumiaje? Hali iko hivyo, hakuna pointi ya kuskip kwa mtume. Kila pointi katika maisha yetu pia kuna namna mtume pia anatugusa ndani yake. Basi vuta picha katika maisha haya, kila maisha ambayo unaishi wewe yachukue pia yaweke katika maisha ya mtume. Kuna kila kitu cha kujifunza ndani yake. Ndugu zangu, ya kueleza ni mengi sana katika maisha na akhlaqi za Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tenga wasa peke yako, kaa faragha. Mimi ni nani? Mimi ni kiongozi. Basi angalie katika uongozi wa mtume alikuwa anaongozaje. Mimi ni nani? Mimi nina mali, mimi ni tajiri. Basi angalie katika utajiri wa mtume pia alikuwa anatumiaje. Mimi ni nani? Mimi ni baba pia. Tambua katika maisha ya mtume pia naye alikuwa ni baba. Basi uchukue ule baba wako pia weka katika ubaba pia Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili pia katika maisha yake dunia tusikeshe tukaja kujuta mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni vyema haya ambayo kwamba tunakumbushana, tunatoa katika maneno tunaweka katika matendo, ili pia tuweze kupata radhi za Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala duniani na kesho akhira. Inshallah muombe na Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo kwamba tunakumbushana, basi iwe ni asbabu ya kesho mbele ya Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala, na sisi kupata kuingia katika pepo zake Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Alhamdulillah.